Yes, mpenzi mtazamaji, karibu tujulishane ambayo yanaendelea katika Mashariki ya Kati mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Irani au wanasema ni kitendo kikubwa kabisa cha uchokozi. Baraza la Umoja wa Mataifa limefanya kikao cha dharura usiku wa kuamkia leo hii Alhamisi kujadili mzozo ambao unazidi kutanuka wa Mashariki ya Kati. Balozi wa Irani kwa Umoja wa Mataifa ameliambia baraza hilo kwamba madhumuni yake ya kuvurumisha makombora karibia 200 Israeli ni kwa ajili ya kuzuia Israeli kutoendelea na mashambulizi yake. Wakati huo huo, balozi wa Israeli katika Umoja huo wa Mataifa Danny Danon amesema kwamba hatua hiyo ya Irani kuishambulia Israeli ni kitendo kikubwa cha uchokozi, na iwapo Irani haitozuiliwa basi wimbi jingine la makombora halitoilenga tu Israeli bali mataifa mengine pia. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameapa kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi hayo ya Irani, ila Irani nayo imejibu kupitia Rais Masoud Pezeshkian akitishia kwamba itajibu vikali zaidi iwapo Israeli itathubutu kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Rais wa Marekani naye Joe Biden hapo siku ya jana alisema kuwa hatoiunga mkono Israeli iwapo itashambulia miundombinu ya zana za nyuklia za Irani. Hayo yakiarifiwa, Israeli inapambana na wanamgambo katika ngome mbili ambayo inakabiliana na wanamgambo Hezbollah katika uvamizi wake wa ardhini nchini Lebanoni, wakati ambapo inapambana pia na wanamgambo wa Hamas huko Gaza, ambapo imefanya mashambulizi ambayo yamepelekea vifo vya watu kadhaa. Pia wanakwambia vita hivyo vya Mashariki ya Kati vimepelekea miito ya usitishwaji wa mapigano kutolewa na viongozi wa taasisi mbalimbali ikiwamo Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya. Naibu kansela wa Ujerumani Robert akizungumza na DW amesema kwamba hali ya Mashariki ya Kati ni hatari. Amesema kwamba kuna haja ya Ujerumani kushikamana kabisa na Israeli huku ikitoa wito wa diplomasia kutumika na usitishwaji wa mapigano hayo. Kwingineko, Israeli jeshi lake limetoa amri ya mapema leo hii Alhamisi ya kuwataka watu waondoke katika maeneo kadhaa kusini mwa Beiruti huko Lebanoni. Israeli imesema kwamba itayashambulia maeneo ya wanamgambo wa Hezbollah katika maeneo hayo. Israeli tayari imefanya mashambulizi katika katikati mwa mji huo mkuu wa Lebanoni na kusababisha vifo vya watu 6. Wizara ya Afya Lebanoni imesema watu wengine 7 wamejeruhiwa katika shambulio hilo la usiku wa kuamkia leo hii. Jeshi la Israeli katika upande wake limepata pigo pia, wanasema kwani limetangaza kwamba wanajeshi wake 8 wameuawa kusini mwa Lebanoni kufuatia mashambulizi ya wanamgambo wa Hezbollah. Jeshi la Israeli la IDF limesema kwamba wanajeshi wengine 7 wamejeruhiwa, baadhi yao wako vibaya. Vifo vya wanajeshi hao anasema ndivyo vya kwanza kabisa vya Israeli tangu ilipoanzisha mashambulizi ardhini huko Lebanoni mapema wiki hii. Hayo yakiarifiwa, wanasema maelfu ya raia wa Syria pamoja na Lebanoni wanaendelea kumiminika nchini Syria kuyakimbia mashambulizi ya Israeli kusini mwa Lebanoni. Kikosi cha waandishi wa habari wa shirika la habari la Express Press limeshuhudia mamia ya watu wakikusanyika katika kivuko cha mpakani ambacho ni mojawapo ya njia ya kuingia nchini Syria. Na taarifa ambayo imetufikia muda huu, tunaambiwa kwamba maafisa wa Lebanoni wanasema kwamba watu wasiopungua 8 mchana huu wamefariki kutokana na makombora ya angani kutoka kwa Israeli. Jeshi hilo limekuwa likionya wakazi wanaoishi kusini mwa Lebanoni karibu na mpaka wa Israeli wasirudi nyumbani. Wakati hayo yakijiri, sauti za ving'ora kaskazini mwa Israeli zinasikika huku milio ya roketi ikiendelea kutoka Lebanoni. Zaidi ya makombora 240 yamerushwa kutoka kusini mwa Lebanoni kuelekea kaskazini mwa Israeli siku nzima, na kulingana na jeshi la ulinzi la IDF la Israeli wanasema na ufyatuliaji wa roketi umeonekana kuendelea huku ving'ora vya tahadhari katika angalau maeneo manne kaskazini mwa Israeli vikisikika Alhamisi ya leo mchana huu. Hayo ndio yanaendelea Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Sasa moja kwa moja tutoke huko turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tuende paka pale nchini Rwanda, Kigali, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo inaanza majaribio ya chanjo ya ugonjwa wa virusi vya Marburg. Rwanda iko tayari kuanza majaribio ya chanjo pamoja na matibabu ya kutibu ugonjwa wa Marburg, yani Butera. Waziri msaidizi wa afya amesema siku ya leo, huku taifa hilo la Afrika Mashariki likipambana Na mlipuko wake wa kwanza wa homa hiyo ya virusi ambavyo imeua takribani watu 11. Ugonjwa huo umethibitishwa kwa mara ya kwanza mwishoni mwa Septemba. Watu 36 waliripotiwa kupata maradhi hayo hadi hivi sasa. Data katika Wizara ya Afya imeonyesha hayo. Wanasema hii ni sehemu ya juhudi zetu za kusaidia watu kupona haraka na kutumia chanjo pamoja na dawa ambazo zimetengenezwa mahususi kupambana na mlipuko huo. Kwa sasa katika awamu ya mwisho kabisa ya utafiti, waziri wa afya ameliambia Reuters kwamba tunashirikiana na kampuni ya dawa ambayo imetengeneza dawa hizi pamoja na shirika la afya ulimwenguni ili kuharakisha mchakato huo kupitia ushirikiano wa kimataifa. Amesema serikali inazungumza na makampuni ambayo yaliyoko Marekani pamoja na Ulaya. Wizara hiyo ilikuwa ikifuatilia takribani watu 410 ambao walikuwa wamewasiliana na wale ambao wameambukizwa, na ameongeza kwamba huku wengineo watano wakipimwa wakibainika kuwa hawana kabisa ugonjwa huo, lakini walisubiri matokeo ya vipimo zaidi. Homa ya virusi vya Marburg hivyo husababishwa kuvuja damu, na miongoni mwa dalili zake ni maumivu makali ya kichwa hadi kutapika, maumivu ya misuli pamoja na tumbo, na unaweza kuua baadhi ya wagonjwa, wizara hiyo imesema. Mpenzi mtazamaji, hapa hapa katika bara letu la Afrika tunaambiwa kwamba katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita idadi ya vifo kutokana na ajali za barabarani imeongezeka kwa kiasi kikubwa katika bara la Afrika. Sababu kadhaa zinachangia hali hiyo ikiwa ni pamoja na mwendo kasi. Afrika yenye barabara pamoja na magari machache zaidi katika eneo lote duniani, lakini ni bara lenye idadi kubwa ya watu ambao wanakufa kutokana na ajali za barabarani. Ajali hizo ambazo zimechochewa na uzembe, mwendo kasi, ulevi pamoja na miundombinu duni. Ripoti katika shirika la afya ulimwenguni WHO imetaja pia uchakavu wa magari pamoja na ukosefu wa uokoaji kama ni sababu ya idadi kubwa ya vifo vya ajali katika barabara za Afrika. John Teot, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya usalama wa barabara, amesema kwamba kinachotia wasiwasi ni ongezeko la idadi ya vifo katika bara la Afrika. Ongezeko hilo limeshuhudia katika nchi takriban 28 kati ya 54 za bara hilo. Waathiriwa wakubwa wa ajali katika barabara ni watu ambao wanatembea kwa miguu, wakiwa ni theluthi moja tu ya jumla ya vifo kutokana na ukosefu wa barabara za kutosha. Wataalamu wanasema kwamba maeneo mengine pia yanakabiliwa na changamoto kama hizo na nyingine kama ni kutokufunga mikanda ama kutokuvaa kofia. Na wanasema lakini kwa Afrika ambako vifo 620 vya barabarani hutokea kila siku, hali huwa ni mbaya zaidi. Ripoti hiyo ya shirika la afya imesema. Shirika la afya ulimwenguni limesema hadi hivi sasa nchi 13 pekee katika bara la Afrika ambazo zimeunda mikakati ya kitaifa ya kukuza matembezi barabarani. Kulingana na mfuko wa Umoja wa Mataifa pamoja na usalama barabarani, moja ya shida kubwa pia ni ubora wa magari ambayo yanaendeshwa katika barabara za Afrika. Mengi yana umri wa zaidi ya miaka 15. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa muongo na hatua ili kupunguza nusu ya idadi ya vifo vya barabarani ifikapo mwaka wa 2030.